Hakuna kitu kizuri kumweleza mtu ubora wake akiwa hai. Wanasema moja kati ya kitu bora zaidi ni kumruhusu mtu anuse maua yake angali hai. Hiki ndicho ambacho ameamua kukifanya Dulla Makabila. Ni mara chache sana kuona wasanii wakisifiana wao kwa wao, otherwise labda wawe marafiki. Ni mara nyingi tunaona mtu atasifia watu wa nje, wengine wameenda mbali zaidi na kukataa kabisa kwamba ndani ya Bongo hawajawahi kuwa inspired na wasanii wanaofanya muziki, wamekuwa inspired na wasanii wa mbele. Tumeona hivyo na si dhambi, kwa sababu ndio ukweli na uhalisia wa mtu. Huwezi kumlazimisha mtu aendane na kile ambacho wewe unakiamini. Lakini imekuwa tofauti kwa Dulla Makabila. Leo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameshare picha inayoonyesha Harmonize akimvuta Posh Queen, baby mama wake wa sasa, akimpandisha jukwani, na hii ilikuwa ni Benjamin William Mkapa show ambayo aliifanya weekend iliyopita. Dulla Makabila kaitumia hiyo picha kuandika machache, huku akisema acha leo nimpe maua yake Konde, akaweka alama ya maua, na jambo ambalo limetuonyesha dhahiri kwamba yes, bwana Abdullah ameamua kufanya kweli. Kupitia ukurasa wake wa Instagram mara baada ya kuweka picha hiyo, lakini pia alitagi baadhi ya watu, alimtagi Posh Queen, alimtagi na Harmonize, akaandika yafuatayo: acha leo nimpe maua yake Konde. Mara nyingi kwa wasanii tunapojiingiza kwenye karia ya muziki, moja ya vitu ambavyo hufanya tufanikiwe ni kukubali kupoteza vitu tunavyovipenda kwa ajili ya kuwafurahisha watu wanaotupenda ambao ni mashabiki zetu. Maana yake unapokuwa msanii utakuta una mpenzi wa kwako ambaye unampenda sana, ila unalazimika kuingia kwenye mahusiano na mtu ambaye ni maarufu kwa sababu tu kapo yenu imepokelewa kiukubwa na inakupandisha value yako. Hivyo hakuna jinsi kuachana na hata yule mtu ambaye ulimpenda kwa ajili tu ya kuwafurahisha mashabiki, kwa kuwa na mahusiano ambayo yanamuongezea kitu kwenye karia yako na kukupandisha value yako pia kwa ujumla na kupandisha value yako pia kwa ujumla. Na hata msanii ambaye ni underground akiwa anataka kutoka kimuziki, utakuta management yake wanazo wazo la kwanza linalokuja kichwani ni kutengeneza mazingira aonekane anatoka na star fulani mkubwa ili tu aweze kwenda mjini kwa haraka. Utaniwia radhi kwa namna ya kusoma kwa sababu bwana Abdullah ameandika hana kituo koma wala chochote. Kwa hiyo nalazimika kuweka kituo popote ambapo nitaamua, lakini ana ujumbe mzuri sana bwana Dulla Makabila. Akaendelea akasema hivi: kwa nini nimesema yote hayo? Licha ya drama kuwa sehemu ya maisha ya watu kumradhi, kwa nini nimeamua kusema yote hayo licha ya drama kuwa sehemu ya maisha yetu wasanii, ila Harmonize namuonaga ni mtu ambaye anakuwaga serious sana na mahusiano yake. Yaani anaingia kichwa, miguu na kila kitu. Yaani mapenzi yake yanakuwa ya kweli kabisa kwa mwanamke, na huwa mwanamke wake, na huwa anakuwa kama mimi. Hata mkimuona ni dhaifu, mshamba, potelea mbali. Yaani kwenye mapenzi mwana anakuaga Rajabu, mpaka akishika mic ndo arudi kuwa Harmonize. Na anaweza asikuonyeshe action yoyote ile, ila ukitizama tu jinsi anavyompenda na kumjali mpenzi wake mwenyewe unajikuta hutaki mazoea na Posh Queen kabisa. Akaweka alama ya kucheka. Anasema mara nyingi huwa wanaume tunakutana na tunapigana na story, tunakutana na kupigana story za mahusiano, ila mara kadhaa nilizopata bahati ya kukaa na Harmonize kupiga naye story zinazohusiana na mahusiano ya kimapenzi, niliona kabisa naongea na mtu ambaye ana experience na mahusiano na anajua vizuri, anawajua vizuri wanawake na hauna cha kumdanganya. Yani jamaa anayaelezea vizuri mapenzi na anamuelezea vizuri mwanamke kuliko wanavyoelezea mziki, na nilijifunza vitu kadhaa ingawa vingi nimesahau. Mwisho na kwa kipekee itoshe kusema mimi ni miongoni mwa mashabiki wa hii kapo na wakubali sana. So ni dhahiri kwamba anakuja kutuambia kwamba yeye ni shabiki wa kapo ya Harmonize na Posh Queen, Huyu ndo Abdallah bwana Dulla. Sasa tunafahamu Dulla na urafiki na utani na wasanii wengi sana hapa Bongo. Miongoni mwa wasanii hao ndio ambao wamedondoka kwenye ulimwengu wa comments mara baada ya yeye kuweka chapisho la namna hiyo. Kwa mfano Maarifa the Big Thinker, yeye amesema mzee, ulivyomuelezea kama umewahi kudeti naye, ila safi na kuelewa, kolabo lazima ipatikane. Watu kibao wakareply kwa Maarifa. Mwingine akasema ila Maarifa. Mwingine akasema da mwanetu ametafuta kolabo kwa njia ndefu sana. Mwingine ni Dogo Janja akasema Maarifa ya Mungu ni mengi japo pia ya shetani sio machache. Bill Sepenga mkali wa misimu yote yalisema hii imeandikwa vizuri sana kwa paragraph na bila kukosea wala herufi kubwa kubwa. Umeandika wewe kweli King. Dulla kamjibu akasema kaka, naandika mwenyewe, maana ashamzoea Dulla Makabila ni mtu ambaye akiamua kuchora ujumbe wake bwana, basi utakuta anaandika kwa herufi kubwa muda wote. Mwingine akasema bora useme ukweli kaka, maana watu wanajikuta kina Chris Brown wakati ni Ndaro hapa Bongo. Mwingine anasema hata Manara na haujawahi kupiga story naye oh, King of Singeli, hebu mtafute. Kwa Manara hapa ni kama unamtafuta Ibra Ubaya sasa, kwa sababu Ibra ni I mean, kama unamtafuta Dulla Ubaya, kwa sababu Dulla ana maumivu yasiyopona na Haji Sunday Manara mara baada ya kumuibia bebebebe, mara baada ya kumuibia mke, mara baada ya kubeba lile tunda ambalo kwa namna moja ama nyingine lilibadilisha maisha mengi sana kwa Dulla Makabila. Mwana alinyolewa rasta akiamini kuna siku ambapo anaweza akatengeneza familia ya kudumu na mambo kadha wa kadha. Huyo amesema hongera sana kwa kuwa mkweli na muwazi katika sekta yenu hii ya muziki. Ni jambo muhimu sana kwa sababu asilimia kubwa wamekuwa fake. Speaking of Dulla Makabila, juzi kati tu hapa ni jamaa ambaye huwa anapenda kueleza hisia zake kwa wakati na kuweka wazi kile ambacho kinamsibu. Ni juzi kati tu hapa alipishana na Majizo na aliandika paragraph ndefu kabisa akiomba radhi kwa kile ambacho kilijitokeza, huku akiamini kwamba wa mwanzoni aliandika na kuzungumza wazi kwamba hawa EFM pamoja na TVE wanawatumia pamoja na mabosi ambao wako pale, regardless energy ambayo wanakuwa wanaiweka katika kuhakikisha mambo yanakuwa poa, mambo yanaenda vizuri, lakini bado wamekuwa ni watu ambao hawapewi thamani wanayostahili. Baadaye alivyokuja kugundua akaja kuomba radhi pasipo kuhofia wala kuogopa lolote, huku akisema wazi kabisa na kushukuru sana baba yangu, wewe Majizo ni baba yangu, kwa sababu kumbe nimekuja kugundua hata baadhi ya show ambazo nimekuwa nikizipiga huwa unanipigia pasi. So ni jambo la mimi kushukuru, na wewe utabaki kuwa baba yangu muda wote. So utakuja kugundua kwamba ni aina ya msanii ambaye hana hofu, hana shida panapo anapokosea anaomba radhi, lakini pia ni mtu ambaye ni mwepesi kujirudi na kujishusha. Huyo ndiye Ibra, I mean ndiye do I say leo Konde Gang anaweza kanishtaki bana. Huyo ndiye Dulla Makabila, moja kati ya watu ambao wanaamini katika kile ambacho wanakiamini, lakini si mtu wa kuhofia kitu chochote. Anazungumza hisia zake. He the man himself ambaye always he can tell the truth. Nini maoni yako juu ya hiki alichokiandika? Niachie kwenye ulimwengu wa comment hapo chini. Usisahau kutufuata katika mitandao ya kijamii Instagram pamoja na Facebook page yetu kwa jina lile lile la Hatua TV. Hatua TV with you everywhere.